Unaambiwa mfumo wa benki umeweza kufeli na wanafunzi wameweza kujichotea mabilioni ya fedha. Kiasi kilichochotwa kutokana na hitilafu iliyosababisha wateja wa benki hiyo kuwa na uwezo wa kutoa fedha bila kikomo kupitia ATM ni zaidi ya dola milioni 40 za Marekani, yani shilingi 102.08 bilioni zimeweza kuchukuliwa. Benki ya biashara ya Ethiopia CBE inayomilikiwa na serikali inaendelea kupambana kurejesha mabilioni ya fedha yaliyochotwa na wateja wake mwishoni mwa wiki, wengi wao wakiwa ni wanafunzi baada ya kutokea kwa hitilafu katika mifumo yake. Kiasi kilichochotwa kutokana na hitilafu iliyosababisha wateja wa benki hiyo kuwa na uwezo wa kutoa fedha bila kikomo kupitia ATM ni zaidi ya dola milioni 40 za Marekani, ni sawa na shilingi bilioni 102.8 zimechukuliwa. Kiasi hicho cha fedha ukikipanga kwa noti za shilingi 10,000 zinaweza kwenda urefu wa kilomita 1428 ambayo ni safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba mkoani Kagera. Duru kutoka Ethiopia zinadai kuwa hitilafu hiyo ilitokea mwishoni mwa wiki iliyopita na kundi ambalo linatajwa kuchota fedha nyingi zaidi ni wanafunzi wa vyuo mbalimbali nchini humo. Rais wa benki hiyo Abiy Sano ameeleza kuwa kwenye ATM za vyuo mbalimbali kulikuwa na foleni kubwa kuliko kawaida za vijana waliokuwa wakitoa pesa na wengine walihamishia fedha hizo katika benki nyingine za kibiashara. Inaelezwa kuwa wanafunzi walikuwa wakitumiana ujumbe juu ya mchongo huo na foleni katika ATM zilidumu kwa saa kadhaa siku ya Jumamosi mpaka pale polisi nchini humo walipoingilia kati kuzuia watu kutumia huduma za ATM na baadaye huduma za benki zikasitishwa nchi nzima kwa saa kadhaa. Kufuatia hatua hiyo, vyuo vikuu kadhaa vimewataka wanafunzi kurudisha fedha ambazo si zao, huku ikiripoti kuwa atakayerejesha fedha hizo kwa hiari hatashtakiwa kwa makosa ya jinai, swala ambalo linadaiwa huenda lisiwe rahisi. Benki Kuu ya Ethiopia ambayo inasimamia sekta yake ya fedha imesema changamoto hiyo ilitokana na ukaguzi wa usalama wa mfumo wa fedha na si tukio la uhalifu wa kimtandao ambao unatishia usalama wa benki. Wateja wake wa mfumo wa fedha mfumo mzima kwa msaada wa mashirika mbalimbali ya habari. Taarifa imechapishwa kote duniani. Lakini je, tuambie, ungekuwa wewe ungerejesha hizo fedha? Na umeambiwa ukirejesha hautashtakiwa kwa kosa lolote. Unayo imani hiyo?